Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Mwigulu aanza mwaka na TRA, agiza wadaiwa sugu wasakwe bila kuvuruga biashara zao, aitaka iache upendeleo matumizi ya EFDs, wavuke lengo makusanyo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kitu kingine, gesi ya magari kuanza kazi mwishoni mwa mwezi. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi haidi mazuri wawekezaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. HESLB kufungua dirisha la mikopo diploma Januari 15. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kusaka trilioni 133.4 za umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Somo kutoka IMF mjadala kwa ajili ya maboresho ya kodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto wawili wa familia moja wafa kwenye dimbwi. Habari katika ukurasa wa 18. Mama Maria Nyerere wa Tanzania wapo tayari uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Raila akishinda kamisheni au fursa EAC. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda GAMBO kimewaka Arusha. Makonda ameshukia Gambo mbele ya hadhara akimtaka kuhudhuria vikao na kuacha kujitokeza pindi viongozi wakuu wanapofanya ziara. Gambo azungumzia kusuasua kwa ujenzi wa barabara jijini Arusha. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Nukuu ya Paul Makonda katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ikisema, tumeshapewa msimamo wa serikali, barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami, na waziri wa ujenzi Ulega amesema anataka kusemea huku sasa, uwe unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu hahudhurii vikao alafu anasubiri kwenye public umma anaanza kumchomekea kiongozi maneno. Habari kamili ni katika ukurasa wa 6. Hii ni nukuu ya Paul Makonda. Gazeti hili limeandika ACT yaikomalia TAMISEMI, kesi 51 za funguliwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Matokeo ya uchaguzi CCM wakishinda kwa asilimia 99.01, Chadema asilimia 0.79, wakati ACT asilimia 0.09. Gazeti limeandika ipo turufu ya Lissu Mbowe Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Robo wapata F Kiingereza kidato cha pili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam, Kiingereza ambayo ndiyo lugha ya kufundishia kwa wanafunzi wa sekondari imeendelea kuwa mwiba baada ya robo ya wanafunzi waliofanya mtihani wa majaribio kidato cha pili mwaka 2024 kupata F. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwigulu ataka Wakwepa kodi wasihurumiwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some, pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT yatua mahakamani na kufungua mashauri 51 ni kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa katika wilaya 11 nchini, yasema ni utekelezaji wa ahadi yake ya kupigania haki demokrasia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mapato yatokanayo na utalii yathibitisha umahiri wa Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi, kuna ongezeko la uwekezaji Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mawakili Tabora wadai wamezuiwa kutekeleza majukumu sasa kususa. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko agiza jengo la Wizara ya Nishati likamilike haraka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Asilimia 99.9 vijiji vyote nchini vimefikiwa na umeme. Watu zaidi ya 100 wauawa kaskazini mwa Syria. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia anavyozidi kusogeza karibu watoto wa kike na kasi ya ukuaji wa teknolojia. Habari katika ukurasa wa 9. Pata nakala yako ya gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapambano Chadema siri vita ya kugombea madaraka yafichuka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shule ya msingi yaweka wanafunzi njia panda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Jenerali Muhoozi atishia kumuua Bobi Wine. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni Majaliwa awageukia wasimamizi wa miradi ya serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Walimu kupimwa na wanafunzi uwezo wa masomo ya sayansi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JKCI kufuata wafanyakazi ofisini kupima moyo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Mzize atabiri bao lake bora Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hujuma ya kutisha, SGR TANESCO DAWASA wateswa na uhalifu wa kupangwa nchi nzima, mtandao hatari, raia wa kigeni wahusishwa biashara haramu ya vyuma chakavu, taka hatarishi, mdau wasema reli ya kaskazini, majahili waliiba mataaluma kilomita 308. Ofisi ya makamu wa rais lawamani kutosimamia sheria kikamilifu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika IPTL bado kwa fukuta, wanahisa hawaamini tena, washtakiana mahakamani, mmoja ataka ifilisiwe wagawane mbao, yeye alipwe mgao wa bilioni 68, mwingine alalamikiwa kujinyakulia mali za kampuni bila utaratibu. Habari katika ukurasa wa 3. Dkt Mwinyi atinga ngome ya upinzani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dawa ya kuongeza makalio matiti yatajwa hatari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Samia atoa mwelekeo wa taifa mwaka 2025. Habari katika ukurasa wa 8. TRA yafunga mwaka 2024 kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili kwenye makala ya sita limeandika ni mwaka wa uchaguzi mkuu, vyama andaeni sera. Habari katika ukurasa wa 7. Michezo, Stars kuvunja mwiko Chanda. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika serikali yaahidi kasi ya ujenzi miundombinu, yasema mabilioni ya fedha yataelekezwa huko kuboresha barabara, lengo kuwasogezea huduma wananchi. Hiyo inatokana na kukamilika kwa baadhi ya miradi ya kimkakati iliyolazimu kutengewa bajeti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi aitaka ZIPA kuitangaza Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo ya Majaliwa kwa watekelezaji wa miradi nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Biteko aelekeza ujenzi ukamilike kabla ya April. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ameagiza ujenzi wa majengo ya ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu pamoja na wizara ya nishati ukamilike kabla ya April mwaka huu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Profesa Mkumbo Atoa mbinu za kukuza utalii, habari katika ukurasa wa 5. Kituo cha gesi asilia kuwashwa Januari 16, habari katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi aokosha wananchi Tumbatu, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Mwinyi ataka ujenzi wa ofisi za ZEC ukamilishwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Maonyesho ya biashara yatafungua uchumi wa Zanzibar, Dr. Jafo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Majaliwa apongeza mageuzi ya elimu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Uwanja wa ndege uliopata ajali Korea waendelea kufungwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandikwa Rais Samia aridhia ombi la Benki ya Dunia, ni kuhusu kufanyika kwa mkutano wa nishati kwa kuwa nchi Afrika wa Afrika milioni 685 hawajafikiwa na huduma ya umeme hadi sasa, kati ya Waafrika zaidi ya bilioni 1. Kamishna Luoga aeleza maandalizi na fursa kwa Tanzania wageni kuhudhuria mageuzi yaliyofanywa na Dr. Samia kupitia nishati nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Makonda mvaa gambo mbele Ulega amtaka kuachana na siasa za uchonganishi, badala yake ahudhuria vikao vya mipango halmashauri na mkoa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, ongezeko la uwekezaji ni ukuaji wa nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Fursa 6 zilizochangia mapinduzi Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa, ubora wa miradi uwiane na thamani ya fedha zinazotolewa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani hii leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kwa Ibenge Yanga ni wao tu, afafanua ishu ya kikosi Ramovic ashtukia mchezo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Fadlu tutafuzu kikubwa Jumapili Januari 12 ni Bravos dhidi ya Simba Estadio 11 de Novembro huko nchini Angola. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Gazeti hili limeandika KenGold yachafua hali ya hewa. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na habari picha ikimuonesha Saido, Morrison, Miquissone pamoja na Chirwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Salah afikia anga za Henry. Superstar Mohamed Salah amefikia gwiji wa Arsenal Thierry Henry kwenye orodha ya wafungaji wa muda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. EFL leo Jumanne ni Arsenal dhidi ya Newcastle United, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, wenye umeandika Simba Yanga zapewa nafasi kufuzu Afrika, Kilimanjaro Stars yaitolea macho Kenya. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. JKT Queens City Light Academy kuumana, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waliomuua Kipragati jela miaka 35, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.